Uwe hodari kwa kuwa kama askari. Askari ni wa kuvumilia. Wanasema huko Uganda kulikuwa na askari ambaye alikuwa saa 11 ameenda kuoga, na unajua ukioga unaoga vile ulikuja dunia hii, yaani kwa sababu unasema pogona.
Yeah. Mpogona.
Yaani sasa ameweka sabuni, ameweka sabuni, alafu akapiga firimbi paa! Yeye hakujali, akatoka tu hivyo na wewe. Nani huyo? Anasema ni private sir. Akamwambia kutokea leo wewe ni sergeant. Kwa nini? Askari angalii, askari anavumilia.
Amen.
Saa zingine ukiwa mchungaji utavumilia mambo mengi, lakini unataka kupendeza mkubwa wako. Huyo hakuangalia watu wataonaje yeye kunemba, lakini alitaka kupendeza mkubwa wake, na sisi mkubwa wetu ni Yesu Kila wakati fanya mambo ya kumfurahisha mkubwa wako.
Kristo. Amen.
Yesu Kristo. Huyu ndugu Kimitiosa alihudumu na sisi, mwimbaji.
Amen.
Tena alikuwa mtu wa brigade na gwaride za kwanza ilikuwa ni yeye.
Yes.
Lakini mkubwa wake akamuita kukufungua kanisa na akaenda kwa ile inaitwa Imani Calvary Church. Hakuitwa kufurahisha mtu, unamfurahisha Bwana wetu. Jina lake ni Yesu Jambo la pili, kuwa kama mkimbiaji ama mchezaji anaenda kwa sheria.
Kristo.
Kenya jana walikimbia wakawa namba ngapi, lakini walikuwa disqualified.